Ni Jumanne ya tarehe 24 mwezi wa 5 2022. Karibu sana mtazamaji, tuziangazie zile habari zote kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku ya leo, na mimi ni Joakim Martin, nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Wachumi waanika faida nyongeza ya mishahara, lakini CCM ya kunwa mazungumzo ya Samia wanasiasa, ACT yataka polisi wapokonywe nguvu. Habari zote zipo katika ukurasa wa 4. Kafulila agiza meneja RUWASA Maswa aondolewe, ukurasa wa 9. Lakini Biden aonya uwezekano kuenea kwa homa ya nyani. Zaidi ya watoto 500,000 kupewa vyeti vya kuzaliwa Tabora. Kwa habari zaidi basi ipate nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Nimekaa katika gazeti Mwananchi Tanzania, ofisi ya msajili lawamani kwa kuvuruga vyama vya upinzani. Habari katika ukurasa wa pili. Shilingi trilioni 3.7 za jenga Tanzania mpya, ukurasa wa 4. CCM Chadema wakaribisha maridhiano, lakini RC Mtaka amuita house girl aliyefaulu. ACT nao yatoa njia ya kudai katiba, lakini wamiliki wa magari wakimbilia gesi asilia kukwepa bei ya mafuta. Basi pata nakala yako ya Mwananchi na utaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii, Chadema yaomba usalama kina Lissu, ukurasa wa pili. Lakini mbunge alivyopiga sarakasi, ukurasa wa 3. Mikakati ujenzi usipime, shilingi trilioni 3.8 uwanjani, ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nihamie katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, Nape aonya wakandarasi mkongo wa taifa, ukurasa wa pili. CCM kuendeleza maridhiano kuimarisha umoja, ukurasa wa pili pia. Barawa ataja mikakati miundombinu ikuze uchumi, ukurasa wa 4. Dr. Mpango aeleza mbinu Afrika ijitosheleze chakula, habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Na katika gazeti Jamvi la Habari, CCM Chadema vya watuliza wanachama, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini ACT Wazalendo yatoa mapendekezo 6 katiba mpya, ukurasa wa 5. Wamachinga wajipanga upya, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini Rais Samia aanza ziara ya kikazi siku 3 Ghana. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Uhuru kweli daima, CCM yavutiwa Rais Samia kuimarisha demokrasia. Lakini tuzo mpya shangwe madereva bajaji na bodaboda, ukurasa wa pili. Chadema ADC wampongeza Rais Samia, ukurasa wa pili pia katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Katika kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Yanga yapunguzwa spidi, CCM Kirumba yalazimishwa sare na Biashara United. Lakini Pablo alia na wachezaji Simba. Ukijipatia nakala yako hii ya Majira utaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Katika gazeti Mwanasport, katika michezo na burudani, vigogo Yanga wavamia kambi, waja na msisitizo mpya Mwanza. Lakini Chama Manula wasema subirini, ishu ya Shomari Kapombe iko hivi. Lakini pia ligi ya Ulaya zaisha kutamu. Habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mwanasport katika michezo na burudani. Nipashe Mwanga wa Jamii, Yanga bado pointi 3 bingwa, naye Pablo sasa asikitishwa na uchezaji Simba. Jamii katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, Yanga ubingwa ule, lakini TFF walia Serengeti Girls kudhalilishwa, sare na Geita ya mkera Pablo. Kipatia nakala yako hii Habari Leo, basi tutaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Katika gazeti Jamvi la Habari, Serengeti Girls yafanya kweli, yatanguliza mguu mmoja kombe la dunia kwa kuichapa Cameroon 4-1. Lakini Pablo Franco mambo magumu ndani ya Simba. Na ukipatia nakala yako hii ya Jamvi la Habari, basi utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Nimalize na gazeti Uhuru kweli daima, ubingwa wazidi kunukia Yanga, lakini Shime kudhihirisha ubora Serengeti Girls, na sakata la U17 la utua CAF. Ukipatia nakala yako hii ya Uhuru, basi utaweza kusoma gazeti hili na habari hizi kwa undani zaidi. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele za za michezo na burudani. Unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira, lakini pia kwenye YouTube channel ya TimesMajira TV na kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Na unaweza kupakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Pesa. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Na nikutakia siku njema.